Mheshimiwa Waziri Mkuu, taasisi za dini zimekuwa zikikumbwa na adha kubwa na vikwazo vingi na urasimu wakati wa kushughulikia misamaha ya kodi wanapopata vifaa au misaada mbalimbali kutoka nje ya nchi, na kusababisha wakati mwingine vifaa hivyo kukaa muda mrefu bandarini na kuingia tatizo tena la storage charges ambazo mwisho wake wanashindwa kuvitoa. Ni nini kauli ya serikali kuhusu tatizo hili?
Naomba kujibu swala Mheshimiwa Nyamoga, mbunge wa Kilolo, kama ifuatavyo. Serikali imeweka utaratibu wa kutoa misamaha kwa baadhi ya taasisi zinazotoa huduma za jamii zinazolenga kuisaidia serikali katika utoaji wa huduma hizo. Na misamaha hii ambayo inatolewa inaratibiwa na taasisi zetu zote, kama inatoka nje ya nchi na kuja nchini, kuanzia mahali pa forodha, kama ni bandarini, kama ni airport na maeneo mengine. Taratibu zimeandaliwa vizuri. Sasa swala urasimu ambalo Mheshimiwa mbunge amelieleza linatokana pia na wale wenye hizo bidhaa au mali inayoingizwa nchini kwa au kutofuata utaratibu na kuanza kuratibu jambo zima bila kufuata utaratibu wake. Hilo pia nalo linaweza kusababisha kuwa na urasimu wa muda mrefu. Lakini pia bidhaa hizi zinaposafirishwa kutoka nje ya nchi kuingia ndani ili ziweze kupata msamaha, hawa wenye bidhaa hiyo, taasisi ya kidini au taasisi yoyote ambayo inapata msamaha, ni lazima iwe imeandaa utaratibu wa kupeleka maombi, lakini pia kupeleka idadi ya orodha ya mali zinazofuata. Uzoefu ambao tumeupata serikalini ni kwamba watu wanaweza kuomba msamaha, lakini anachokileta nchini sio kila alichokiombea msamaha. Kwa hiyo kunakuwa na hatua ndefu ambazo wengine husema kwamba hii ni urasimu wa serikali. Hapana. Nitoe wito sasa kwa taasisi ambazo zinapata misamaha, kwanza kueleza kikamilifu anataka kuleta nini ambacho kinatakiwa kiletewe msamaha, kipate msamaha. Lakini bidhaa hiyo inayoletwa kwa misamaha lazima ikidhi matakwa ya serikali kwamba lazima kiende kikatoe huduma ambayo inakusudiwa. Kwa hiyo ili kuondoa urasimu ni lazima taratibu hizi zifuatwe mapema ili mzigo unapofika kwenye vituo basi uweze kutoka mara moja. Kwa hiyo tunaendelea kusimamia taratibu hizi kuwa zinakamilika, na kwa wito niliotoa kwa wateja wetu wahakikisha wanafuata taratibu kwa haraka mapema zaidi ili mzigo unapofika uweze kutoka mara moja. Tumejipanga vizuri, tumetoa maelekezo bandarini, viwanja vya ndege, kwenye mipaka yetu kote nchini ili wateja wetu wapate huduma za haraka sana, ikiwemo na wanaopata misamaha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, utafahamu kwamba serikali ya Tanzania imepitia awamu sita za uongozi. Awamu ya kwanza ilijikita kwenye kujenga viwanda kwa ajili ya kuboresha ajira na uzalishaji. Awamu ya tatu iliamua kubinafsisha viwanda hivi ili kuviboresha zaidi pamoja na kuongeza ajira. Awamu ya tano ilikuja tena na sera ya ujenzi wa viwanda ili kuongeza ajira pamoja na uzalishaji. Swali langu, viwanda vilivyobinafsishwa kwenye awamu ya tatu vingi havifanyi kazi iliyokusudiwa. Kwa mfano, viwanda vya korosho mikoa Mtwara, Lindi pamoja na Ruvuma. Nini msimamo wa serikali wa awamu ya sita kuhusu viwanda vilivyobinafsishwa ambavyo havifanyi kazi iliyokusudiwa?
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge wa Ndanda, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba uchumi wa nchi yetu hutegemea nyanja nyingi ikiwemo na ujenzi wa viwanda ambavyo vina faida pana kwa Watanzania, na mifano yote uliyoeleza kutoka awamu ya kwanza mpaka ya tatu. Awamu ya tatu ya serikali yetu ililenga kutoa fursa kwa sekta binafsi kuhakikisha kwamba nazo zinaingia kwenye mchakato wa uchumi kwa kushika viwanda na kuviendeleza viwanda. Inasikitika kwamba baadhi ya waliopewa viwanda hivyo hawakufanya vizuri sana. Nini serikali imefanya ni kuchukua viwanda vyote ambavyo havikufanya vizuri, na tuliunda tume iliyoongozwa na msajili wa hazina pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali kufanya mapitio viwanda vyote vile ambavyo vilibinafsishwa na vifanyi kazi, ikiwemo na viwanda vya korosho. Na kwa bahati nzuri na mimi ni mdau. Bahati nzuri na mimi ni mdau wa korosho na natambua viwanda vyetu kule vingi, hata vilivyoko mkoani Pwani na Tanga, wameshindwa kuviendesha.
Ni serikali tumechofanya ni tumechukua viwanda vyote na sasa vinafanyiwa uchambuzi na serikali na timu iliyoongozwa na msajili wa hazina. Baadaye tupeleke baraza mawaziri. Malengo yetu ni kutoa viwanda hivyo kwa watu ambao wana uwezo sasa, kwa sababu serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anasisitiza pia kwamba sekta binafsi lazima iwe karibu na serikali ili kuweza kupanua wigo wa uchumi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo baadaye tukipata wale ambao wana nia kuendesha, tutawapa kwa masharti ambayo tutayaweka ili kuendeleza ule mkakati wetu wa uchumi wa viwanda hapa Tanzania. Kwa hiyo nikuhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba viwanda hivi ambavyo havifanyi kazi tayari vimesharatibiwa na vitatolewa kwa watu ambao wenye uwezo. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania wenye nia ya kuwekeza kwenye viwanda kuwa tayari kupokea baada ya baraza mawaziri kufanya maamuzi ili waweze kuviendesha viwanda hivyo kwa ufanisi mkubwa zaidi kuliko ambavyo sasa ilivyo. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.